Na kukaribisha katika kurasa za mwisho kwa siku ya leo ya siku ya Jumamosi, ambapo Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ilisimama na leo hii inaendelea katika, imeanza jana Ijumaa na itaendelea Jumamosi, Jumapili, na nakukaribisha ikiwa ni mwendelezo wa kurasa za mwisho siku hii ya Jumamosi, na kama kawaida tunashukuru Mo amepatikana. Kwa hiyo toka alfajiri tumekuwa tukizungumzia swala la kupatikana kwa Mo ambaye ilikuwa takriban kama wiki hivi nzima mpaka yeye kupatikana tangu atekwe. Kwa hiyo tutaendelea kukujuza nini ambacho kinaendelea wakati huu ambapo bado taarifa zinaendelea kuja kuelekea katika tukio hilo la Mo Mohamed Dewji kupatikana alfajiri ya kuamkia leo bila shaka. Na hapa studio kama kawaida ninaye Mwani pamoja na Mkeyenge na Hassan Bumbuli pamoja na Jabir ambao tumewahi kabisa kuweza kuletea nini ambacho kipo katika kurasa za mwisho. Lakini kuna magazeti baadhi yake yana kurasa za mbele, mfano magazeti ya michezo kwa 100% yanakuwa yana taarifa hii, japokuwa wamekosa taarifa ya Mo na bila shaka ni kutokana na muda, na ingekuwa amepatikana mapema, basi natumai jana leo hii magazeti yangekuwa yamenani, hili litakuwa ni bao ambalo wamelikosa magazeti. Lakini kwa hayo, kabla ya kuelekea huko, tupate jana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Magufuli alikutana na wachezaji wa timu ya taifa, Taifa Stars, baadhi yao ambao wapo katika vilabu vya hapa, na mchezaji mmoja wa kimataifa Thomas Ulimwengu, yeye bado hajaondoka, alikuwepo, kwa akapata fursa ya kwenda Ikulu jijini Dar es Salaam kuzungumza na rais pamoja na kupata chakula cha mchana, ikiwa ni azma ya rais ambayo anaitaka ya kutaka Tanzania ielekee katika fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika mwakani nchini Cameroon, ambapo mara ya mwisho ilikuwa ni mwaka 1980. Hivyo jana akazungumza maneno machache pamoja na kutoa kitita cha shilingi milioni 50. Bila shaka mimi mwenyewe nilikuwepo. Hebu tupate kidogo tu taarifa hiyo.
Nilikuona bwana umempa mkono rais kwa mara ya kwanza eh?
Fedha kwa Taifa Stars katika hafla fupi ya chakula cha mchana iliyofanyika Ijumaa hii Ikulu jijini Dar es Salaam, akielekeza fedha hizo zitumike ili kuleta ushindi. Dr. Magufuli wakati akitoa kiasi hicho cha fedha aliwataka wachezaji wa Taifa Stars kujituma zaidi kuliko ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya Cape Verde waliopata katika mchezo wa kundi L wa kufuzu fainali za Kombe la Mataifa ya Afrika Cameroon mwakani.
Huo ndio ukweli, ingawaje Watanzania mnapenda kusifiwa, bado hamjashinda. Mwenzenu wamewapiga 3, ninyi mkaja mkarudisha 2, bado hamjarudisha lile moja. Nendeni mkaitangaze vizuri bendera yetu ya Tanzania. Baba wa Taifa amesaidia nchi nyingi kupata uhuru, tumezisaidia nchi nyingi kupata ushindi. Sisi tusiwe wasindikizaji.
Awali kabla ya kukabidhi kiasi hicho cha fedha, Rais Magufuli amesema aridhishwi na kiwango duni cha soka nchini pamoja na matokeo yasiyofaa kwa timu za Tanzania. Amesema hiyo ni miongoni mwa sababu za yeye kutokuwa shabiki wa timu yoyote nchini, lakini sasa Taifa Stars imeonyesha mwanga, hivyo anaamini wachezaji wakijituma watafuzu kucheza fainali hizo za Afrika. Rais Magufuli akaenda mbali zaidi kwa kusema miongoni mwa vikwazo vya soka la Tanzania ni kuwa na viongozi wabadhilifu wa fedha kupewa nafasi ya kuongoza soka la Tanzania.
Na nikuombe waziri pamoja na waziri wa mambo ya nje mshughulikie hizi fedha ambazo tulikuwa tumenyimwa na FIFA kwa sababu ya matatizo tulionayo, na ndugu Tenga nao tusaidie hizi fedha sasa zianze kuflow. Na kama bado kuna watu wengine ambao wanafikiri hawatoi fedha kwa sababu bado wapo, mimi niko tayari kuwapeleka mahakamani tu wale wote, ili sisi tupate fedha.
Awali kiungo wa Taifa Stars ambaye alimwakilisha nahodha wa timu ya taifa Taifa Stars Mbwana Samatta Erasto Nyoni alimweleza Rais Magufuli changamoto kadhaa zinazowakabili kama wachezaji wa timu ya taifa na klabu watokapo.
Tunaamini umefanya hii kitu kwa kuweza, sisi kwetu tunajua ni deni kubwa, Na tuna kazi kubwa sana mbele yetu. Imani ninayo mimi katika nafsi yangu na wanajeshi wangu kwamba tutaweza kufanya kazi, tutajitolea kwa moyo, tutapambana ili tuweze kufanya vizuri hiyo mechi ambayo inayofuata na tuweze kuqualify katika mashindano ya AFCON.
We are grateful to His Excellency. We know he has a lot of tight schedules, but he made out the time to come and see us, to motivate us, to appreciate the players, what they did in the last game.
Tunafurahi kwa jambo hili kubwa lililofanywa na rais. Tunajua rais ana mambo mengi, lakini ametenga muda wake na kukutana nasi na kutupa moyo, pia kuwashukuru wachezaji kwa ushindi waliopata katika mechi iliyopita.
I think this is the way forward.
Hii ni jambo zuri kwa nchi.
As a country, we have to unite as a country to see how we can be able to always use the gift that we have to make our people happy.
Sasa tunatakiwa kuungana na kuona jinsi gani tunaweza kutumia vipaji vyetu kuwafurahisha watu.
Ameweza kuongea maneno mengi na ameweza kutuelezea mambo mengi, na sisi tunalichukulia hili kama ahadi kwake, kwa sababu tumefika hapa tuna mchezo mbele yetu uliokuwa mgumu na muhimu zaidi. Kwa hiyo maneno yote aliyoongea yameweza kututia nguvu na yameweza kutupa hamasa kwetu sisi kwa mchezo unaokuja kuweza kufanya vizuri.
Hii ni safari ya kuelekea Cameroon. Rais amekwisha kutana, lakini wana mchezo miwili ili uweze kuelekea kule Cameroon dhidi ya Lesotho pamoja na timu ya taifa ya Uganda the Cranes. Tusubiri nini ambacho kitatokea wakati huu safari ikiwa ni kuelekea Cameroon. Kutoka hapa Ikulu jijini Dar es Salaam, Philip Cyprian, Azam Sports. Hiyo ilikuwa ni taarifa ya jana, rais akiwa amekutana na wachezaji wa timu ya taifa. Jabir?
Philip, jana ndio ilikuwa mara yako ya kwanza kuingia Ikulu.
Mara kibao, mara kibao.
Lakini jana ulikuwa ndio umeanza umetembea tembea angalau hapa na pale.
Mara kibao.
Ulikuwa unatembea tembea?
Mimi kwenye fani hii ya uandishi wa habari niko miaka sasa hivi kama miaka 15.
Atembea ende wapi bwana Philip?
Sawa.
Ngoja basi miaka kama 15. Rais toka enzi za Rais
Mkapa.
Mkapa.
Mkapa, sikumbuki Mkapa, lakini nakumbuka Kikwete, tulikwenda na timu ya taifa.
Kikwete.
Lakini
Kutembea tembea ile kula ulikunywa wewe ushakunywa juisi ya Ikulu?
Hivyo hivyo.
Juisi ya Ikulu mwe kunywa. Inakuwaje? Nzuri?
Nzuri. Pale ni nyumba namba 1.
Philip, lakini wakati tuko vijana sana tunaanza fani ya uandishi, unakumbuka ile timu ilikuja Gymkhana wakati ule waziri, wakati ule rais mstaafu Kikwete akiwa waziri wa mambo ya nchi za nje, tuliitwa Ikulu bwana, tukiwa vijana wadogo, na Philip alikuwepo wakati huo anaripotia Clouds.
Tulikuwa tunaenda.
Mlikunywa juisi hata kutembea tembea mnaruhusiwa?
Na msosi tuliupata.
Maki jana nimeona kama Philip ndo anatembea tembea akampata tu rais.
Wewe uliona wapi picha ya chakula hamna?
Picha chakula sijaiona, ndio maana mimi umekula jana at least.
Tulikula chakula kitamu.
Na unaona maki umetaka kumpa rais mkono.
Mbona kama una mashaka hivi, tulikula chakula kitamu.
Yani anataka kumpa rais mkono kama anataka kukimbia akarudishwa vizuri.
Alafu ngani mwambie nani, Jabiri ajue tu kwamba kitaaluma picha za chakula huwa haziruhusiwi kwenye TV kwenye nini, si unajua?
Haya.
Lakini kitu kingine ambacho mimi labda nisemee kwamba ni kama vile Mheshimiwa Rais ya Magufuli alikuwa anatutazama Jumamosi iliyopita tulipokuwa tunazungumzia hali ya rais wa Uganda alivyo motivate wachezaji wake na nini na nini. Kwa hiyo na yeye baada ya hawa kushinda ile Jumanne akaona kwa nini na yeye asifanye. Ni jambo la kushukuru sana na naamini wachezaji pale wamepata kitu kikubwa sana, na kama walivyosema wanadeni, kweli nafsi zao zitawasuta watakapoenda Lesotho.
Anasema
Na mimi Philip huwaga napenda kitu kimoja, rais wetu yuko straight. Vile vile anavyofanya amewachana ukweli kwamba mmewafunga kule 3, hapa mmerudisha 2 bado. Ina maana kwamba kama wachezaji wetu walikuwa wanamsikiza vizuri rais, watapata changamoto hii. Amewatia hamasa ya kufanya tena zaidi na vizuri zaidi na zaidi katika mechi zinazofuata. Tuna mechi ya mwezi ujao tarehe 16 dhidi ya Lesotho, na kuna mechi ya mwisho hiyo ya Machi.
kuna
Kwa hiyo mimi naamini kama spirit iko hivi, na amewapa hela, napewa hela na rais milioni 50. I say Magufuli kabisa.
watairudisha
Mimi naona rais amefanya kitu kizuri, lakini kuna kitu kinanipa pia changamoto kingine ambacho kinanifikirisha zaidi.
Mimi ambacho
Stars mara ya mwisho kushiriki michuano ya African Cup of Nations ilikuwa mwaka 80.
80.
ulizaliwa?
80 nilikuwa bado kwa kweli.
Ulizaliwa? Oh, kwa hiyo leo unaandikaga tu hiyo habari.
Naandika, lakini ni historia ambayo nimeikuta.
Sasa hivi lakini unaomba dua kusudi honorarium Cameroon qualify team.
Alafu Alafu kingine kinachonifurahisha kwamba tuko sasa hivi tunafikiria kwamba tunaweza kuqualify, lakini anayesimamia timu kocha ni Nigeria. Kwa hiyo yani nasikia raha, huenda Amunike akatupeleka kwao.
Historia.
Akatoa ile historia mwaka 80 kucheza kule, anatupeleka Cameroon.
Nigeria.
Ama sio? Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo
Na
Vina uhusiano.
vinanifikirisha.
kwa kuongezea kidogo hapo, mtu aliyetangaza bao letu wakati tunafuzu mataifa Afrika ndio ametangulia.
Ngoja. Mkenge.
Na michuano mara mwisho ilifanyika ambayo sisi tumeshiriki ifanyike ni Nigeria, ambao sasa hivi tuna kocha Mnigeria.
Nigeria.
Kwa hiyo ameenda yule mtangazaji Mzee aliyefariki anatangaza goli la Peter Tino,
Yeah.
Ahmed Jongo.
Ahmed Jongo.
Ahmed Jongo amefariki. Mimi naona kama kuna kitu hapa kipo.
Yani kipo, yani
Aliyetangaza goli letu amefariki, lakini pia kuna kocha ambaye anatokea kule ambapo tulienda.
nchi ambayo tulifuzu mara ya mwisho.
Kwa hiyo mimi naona kuna kitu hapa.
Kuna kitu yani unajua kinafikirisha kidogo.
Safari ni ya kwetu. Wanasema ni zamu yetu.
Mkeyenge ameniongezea mtangazaji, ni zamu yetu.
Wanasema ni zamu yetu.
Nafikiri kama mimi sisemi tu ni zamu yetu, nafikiri kama nafuatilia kidogo kwa ndani, nafikiri ni kama nizamu ya East Africa. Naweza
Sawa,
Ni kweli,
kusema.
yeah.
ni kweli, ni kweli.
Maana kuna Uganda, Kenya amesha qualify,
Kuna Burundi.
Mind you na Burundi, Mind na Burundi naye anauona, yani anaona ile safari.
kuna Burundi.
Kwa hiyo naona kama ni zamu yetu yani. Kwa sababu kama umesikia Madagascar unasema Madagascar. Kwa hiyo unaona kama zamu yetu.
Burundi ana
Ila kuna kitu kimoja mimi kinanishangaza kidogo. CECAFA kipindi hiki michuano inafanyika lakini haina power kama ile miaka labda kama 10 ama 5 ama 7 iliyopita ama 8,
Yes. Iliyopita.
kweli.
ambapo kuna michuano labda kuna masponsa, michuano yenyewe ina power, lakini hatukuwa na uwezo wa kuzipeleka timu zetu. Lakini tazama sasa hivi michuano ipo kama kwa ajili ya kutimiza tu ile kalenda ambayo michuano inatakiwa ifanyike,
Wajibu yalifanyika.
Au
lakini sisi tunaweza timu zetu zinaweza kusonga.
lakini tujiulize,
Lakini kwenye hichi nilichojifunza kwamba timu zetu, kinachosaidia timu zetu zinatoa wachezaji wengi sana nje, kwa sababu tazama mechi ya mwisho Kenya wanafunga Ethiopia, wachezaji wote walifunga magoli matatu wale. Eric Omondi achezi Kenya anacheza nje, Olunga achezi Kenya anacheza nje, Wanyama, hata sisi Tanzania tumefunga Vede goli kafunga Mbwana, yuko Belgium kafunga Simon, yuko
Olunga, Wanyama, Morocco.
Morocco.
Morocco. Ukiwatazama hata Burundi wananufaika na uwepo Berahino ndani ya timu yao.
mimi nafikiri kwanza kitu ambacho tunakizungumza kwa ukubwa wake, kwa mfano mechi ya Taifa Stars.
Lakini
Hivi Berahino alipata ile permit nani ya FIFA clearance?
Alipata.
Okay, lakini rais jana alisema tusitegemee sana wachezaji wa nje.
Rais amesema mimi credit ambayo nampa rais siku zote.
Tumsikize kwanza.
Ngoja.
Tumsikilize kwanza. Tumsikilize rais. Tumsikilize rais.
Una moto Jabiri.
Wachezaji wanaocheza. Na saa nyingine tusiwategemee sana wachezaji wanaocheza kwenye klabu za nje, kwa sababu saa nyingine wanakuwa hawajajua coordination na hawa waliopo. Wanawakuta wenzao wamefanya mazoezi, lakini kwa sababu ya jina la mtu wa nje wanafikiri yeye ndiye anaweza akashinda tu. Tunaweza tukawa hata na timu bila kuinvolve hata wachezaji wetu wanaocheza nje.
Inawezekana kabisa kukawa na timu ukiwa unaiweka, kwa mfano Misri, kuna kipindi fulani wachezaji wao wote walikuwa ni wanaocheza soka ndani ya nchi.
Unajua mimi rais huwa anachonifurahishaga siku zote. Rais yani rais ana nimemwona ndio tumepata rais wa kaliba hiyo. Yaani rais hataki kusikiaga neno umeshindwa. Yaani kama amri yake na yeye ashiriki ili kama kushindwa tulishindwa wote, yani naye akiwa ameshindwa.
Alisema jana
Yaani rais siku zote anakuwa ana encourage watu kwamba usiseme tumeshindwa. Yaani usije na neno hilo kwanza. Tukashiriki, tukishakufa tutakubali watu tumekufa.
Na mimi ninachokiona kwamba unajua tuna kwa kauli ya mwisho ya rais ni kwamba hafurahishwi sana tunavyoshiriki ile chani na kufungwa. Maana yake wanaokuja kutoka nje hawa kina Msuva tunawategemea ndo michuano ambayo ndo inatupa, na sasa hivi tunakwenda kwa sababu labda kama tutakwenda kwa sababu timu zimeongezeka. Lakini kwenye chani pale tusiwe tunawategemea sana watu, tu build watu wa ndani hapa, tuwe na team strong kama walivyo wenzetu. Nadhani hiyo inaweza ikatusaidia. Lakini kitu kingine ni kwamba nilikuwa najaribu kuangalia tu magazeti. Sijui Philip anatuambia nini, lakini magazeti
Na mimi tutakuja kwenye magazeti na amenishtua sana.
Tutakuja kwenye magazeti. Tutakuja kwenye magazeti. Sawa.
Sikukuona pale jana, sikukuona Mwani Lasteki, sikumuona, sikuona, nimeona na magazeti nimechukua kidogo sana ya habari.
Tutakuja huko.
Kulitokea nini?
Ipo bwana, si haya magazeti matano.
Jabir kwenda Ikulu.
Wamechukua lakini kaka rais anatoa milioni 50.
Jabir kwenda Ikulu ni lazima uwe invited.
Milioni 50 lakini naona yani kwa mfano nimeona Mwananchi, Mwanaspoti, unaona Mwanaspoti kieneo kidogo sana.
Uweze ukakurupuka asubuhi ukasema unaenda.
Okay, wakati tukiwa tunafikiria hilo ni Mohamed Dewji amepatikana. Hebu tupate hii clip ndogo ya video ambayo inayozungumzia, ambayo kamanda Mambo Sasa alizungumza mapema sana kwa mkia leo kuhusiana kupatikana kwa mfanyabiashara maarufu na pia ni mwanamichezo maarufu pia Mohamed Dewji.
Mohamed amepatikana na tumefika nyumbani kwa mzazi wake Dewji, ambapo tumethibitisha kwa kumuona mwenyewe Mr. Mo ambaye ana afya njema, hajapata maumivu Makubwa, alikuwa kwenye mazingira magumu. Anachoeleza tangu alipotekwa pale Croatia, alitembea kama dakika 15 akiwa spidi kuelekea mahali ambapo alijikuta amewekwa kwenye chumba, na wakati wote wamefanya hivyo walimficha ili asiweze kuwaona watekaji. Baada ya kumhoji, ameelezea kwamba lafudhi ya wale watu waliokuwa wamemteka walikuwa wanaongea lugha moja kati ya lugha za South Africa. Kwa hiyo mashaka yetu kwamba waliofanya tukio hili si wa Tanzania yanathibitishwa na Mo mwenyewe kwa kuelezea kwamba lafudhi ya wahusika walikuwa wanaongea Kilugha, lakini ni lugha za South Africa. Kwa hiyo nauthibitishia umma wa Tanzania kwamba nimefika nyumbani, nimeongea naye, niko na timu ya makachero, ndugu yetu ni mzima, kama Afande Inspector General jana alivyotoa press kwamba jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunakamilisha jambo hili kwa kumpata mhusika akiwa mzima. Na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na jeshi la polisi. Asanteni, mimi ni mzima na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nataka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema, amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie.
Asante sana, asante sana. Tunashukuru kwa kupatikana kwa Mohamed Dewji, na bila shaka tutaendelea kukupa taarifa kuhusiana na kupatikana kwake kwa kadri saa na dakika zinavyosonga kwa siku hii ya leo. Bila shaka ni shukrani kubwa Jabir.
Ya, ni jambo la kumshukuru Allah, amerudi salama. Anaonekana na afya yake kwa sababu bado anatambua, naona amezungumzia, anamshukuru rais, anashukuru jeshi la polisi. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la kuendelea kumwombea dua, afya yake imarike kama alivyosema Mwambo sasa kwamba arudi kujenga taifa lake na kuendeleza biashara zake. Mungu ni mwema, ni jambo la kumshukuru na ameshukuru Watanzania wote kwa dua mbalimbali walizomwombea. Nafikiri tunapaswa kumshukuru Mungu.
Mwani?
Na imani wana Simba itakuwa chachu ya kushinda mechi ya kesho, kwa sababu kama wiki hii tulimkoti Aussems akieleza wazi kwamba morali ya timu ilikuwa chini kutokana na hili tukio la kutekwa bosi wao. Kwa hiyo anasema alikuwa ni mtu ambaye pia anampa ushauri, timu inaenda kucheza, anazungumza naye, anamwambia timu inahitaji hiki na hiki. Kwa hiyo naamini kesho Simba akicheza na Stand United basi watatoka na ushindi, na ushindi huo basi nafikiri itakuwa direct ni zawadi kwa Mohamed Dewji.
Ni zawadi
Kwa kweli mimi mwenyewe nimefarijika bwana, ukisikia kutekwa mtu ni kitu fulani ambacho kina disturb sana mind za watu, na nafikiri umeona wiki yote watu walikuwaje.
Hamkupata taarifa hii bila shaka, na ingekuwa ni story ya kwanza.
Hatukupata kwa sababu wanasema amepatikana alfajiri. Yes, of course ingekuwa ndio levi.
Imetokea saa 9.
Saa 9 magazeti yashaenda hadi mikoani.
Yeah.
hiyo labda ingekuwa Ulaya ndo, kwa sababu Ulaya wanakuwa na magazeti yani kwa papo kwa papo, papo kwa papo. Kama tuliona ile siku ambayo walikuwa wametekwa, kuna gazeti lilitoka siku ile ile, walikumbushia enzi za alasiri ambako linatoka jioni saa 9 hivi saa 10 alasiri,
Alasiri saa 9, yes.
Saa 7 mchana sana.
ndio saa 7 mchana, ya saa 7 mchana.
7 sana.
Kwa hiyo ndo kama ingekuwa Ulaya nadhani watu asubuhi wangeamka na hiyo taarifa, lakini muda ambao amepatikana magazeti yameshaenda mtaani, mengine yameshasafirishwa mikoani. Kwa hiyo labda hiyo itapata coverage kwa kesho.
Lakini yeah, kwa kesho. Lakini ilikuwa pia faida kwa digital platforms na blogs, kwa sababu wenzetu wale ni 24 hours inapopatikana, na kama umeona taarifa nyingi zimetoka kwenye blogs na digital platform.
Na social media.
Kwa hiyo wamepata wenzetu, lakini kwa sisi magazeti ambayo tunasubiri hadi gazeti liende kuprintiwa.
Nyinyi
Hata nyinyi mnayo.
Mimi mwenyewe
mna Tanzania, mna Mtanzania digital.
Ndio maana nakwambia digital platform ilikuwa faida kwao, sababu ni story ambayo amenani yao wamepata trend ya watu kuangalia kwa wakati
Kwa hiyo umeuza wao kule.
Na hapo unapoangalia social media, unajua ukiwa katika view zile research, zile tafiti zile zinakuja hizi kwamba social media inakwenda kuua Vyombo hivi ambavyo vipo ambavyo toka enzi hizo inakwenda discuss vitu kama hivyo, umeona
huo nyingi.
Na maana kwamba kesho habari ya Mohamed inabidi muiandike tofauti kwa sababu
Lakini
namna
ya
watu wengi
yani
tutaandika tofauti kwa kile ambacho huwezi ukasema tena kapatikana, nani atasoma sasa hivi dunia nzima inajua Dewji ameshapatikana.
lazima kuwe kuna namna kwa lazima uje na kitu kipya.
Lakini kwa Tanzania, Philip, kwa ulichokiongea, kwa Watanzania wengi sana hawana hizi smartphone.
Mitandao ya kijamii.
Kwa hiyo magazeti yataendelea kudumu Tanzania kutokana na hali ya teknolojia hapa.
Hawana smartphone.
Wengi hawana simu za mkononi, kwa hiyo ni lazima wasubiri magazeti wasome. Sasa hivi hadi uwe na hizi simu wanazoziita smartphone ndio unaweza ukapata hayo mambo, na hadi mtu awe anajua matumizi ya hivyo vitu. Wapo asilimia kubwa ya Tanzania hawajui
Na unaweza kwanza ukawa na smartphone bado ukakosa bando.
na sijui kuitumia, ukakosa bando.
Kwa hiyo ukawa huko nayo tu mkononi lakini
Kwa hiyo
Okay.
Uzuri ni kwamba mtu hawezi kukuazima simu yako akaperuzi, lakini gazeti ulilonalo mkononi anaweza akaliazima.
yes.
Na labda tu nikwambie kwamba
bado watu wanazimana magazeti.
ipo.
Hapo.
redio na TV bado na magazeti bado zitaendelea, ingawa vinaweza vikashuka, lakini bado vitaendelea kuwa na nguvu zaidi kwenye ulimwengu wa upashanaji habari
Na labda kwa kuongezea Jabiri, ukitaka kujua hayo magazeti ni dili ama yana umuhimu, nenda pale jela. Yaani jela mtu anaweza hataki umpelekee hata nguo, lakini mpelekee gazeti. Yaani anaona kama sijui umempelekea kitu gani.
Kingine mimi nichukue nafasi kukupongeza Jabiri. Wiki iliyopita tulikuwa tuna mjadala mgumu sana hapa wa Taifa Stars.
wa Taifa Stars.
Tulizungumza mengi, lakini ulistick kwenye msimamo mmoja mpaka wakati naangalia mechi nilicheka sana, nilikuwa nakukumbuka. Nimekaa naangalia mechi nikasema
Philip hajaniomba radhi. Wanaona wanipongeza, Philip
mimi
Lakini
hajaniomba.
nakupongeza.
Ngoja kwanza kabla,
ngoja nikwambie kwanza.
Philip akuombe radhi.
ngoja basi, ngoja basi, ngoja iko hivi.
Ngoja Philip, kabla hujaongea.
Kabla huko kuna message hapa naiona inasema kwamba kuna watu wameprinti t-shirt za Bring Back More. Kesho Simba anacheza na kesho Simba anacheza na
Na stendi.
Stand United
Stand. Walikuwa wamepanga wavae.
Hazivaliki tena.
hazivaliki tena,
Hazivaliki tena.
Hiyo watafanya nyumbani akipigia mswaki tu asubuhi.
Wamesema timing imekwenda tofauti.
Na Philip,
tofauti kabisa bado walichokifikiria.
Ehe.
katika hilo swala kwa nazungumza nani, tulichokizungumza siku ile haikuwa kama tunampinga Jabiri kama ninavyokumbuka.
Jabiri anang'ang'ania kwamba nipo nampinga. Mimi siwezi kumpinga kocha timu ya taifa.
Hapana, yani tulikuwa kwenye mjadala mzuri na jambo ambalo lilikuwepo kwenye magazeti, na tukasema kabisa kwamba magazeti hayakupata nafasi, hatukupata kuyaona magazeti yakifanya analysis kwa sababu mechi ilikuwa imechezwa jana yake.
Nilikuwa naoji
Umeona, na ilichezwa usiku. Lakini baada ya ile siku ya Jumamosi, magazeti yaliyofuatia yalikuja na analysis nzuri sana. Na kilichotokea ndo tulichokijadili sisi hapa kwenye kipindi. Kama unakumbuka, tulimzungumzia Kelvin Yondani, nguvu yake, aina ya uchezaji wake against wale washambuliaji wa Cape Verde. Tukamzungumzia mtu kama Erasto Nyoni kwenye kikosi. Ndicho alichokuwa anakizungumza, na akawa anashutumu kwamba kwa nini kocha Amunike au Amunike hawajui wachezaji, anapangiwa na watu. Kwa hiyo, lakini unaona kabisa Mtanzania wamekuja na kile kile ambacho sisi tulikizungumza. Yondani Nyoni Yondani walivyompa ushujaa Amunike. Unaweza kuona hiki tulichokizungumza, hawa wawili tuling'ang'ania wacheze, japo na tukasema kabisa kwamba kwa nini hakuitwa nani Erasto Nyoni. Na kuna gazeti moja, ngoja, kuna gazeti moja sijui katika hao waandishi chipukizi, kuna mmoja aliandika kwamba Amunike amefanya kosa kubwa kumstaafisha Nyoni wakati bado anahitajika. Kama unakumbuka, kuna gazeti liliandika kabla ya mechi ya Cape Verde ile ya kwanza. Kwenye grupu za WhatsApp wakawa wanamshutumu yule mwandishi kwamba Nyoni ni nani bwana, Nyoni ni nani bwana. Lakini Nyoni alivyoitwa timu ya taifa juzi, ameprove kwamba yeye ni nani.
Ameprove, yes.
Na kwa kweli huwezi ukatuambia Nyoni ni kiraka, anacheza kiungo, anacheza beki, na ndicho alichokisema Amunike, hawa watu wanatakiwa tuwakabe kuanzia wanapopiga goal kick kwao, tunaanza kuwakaba pale. Na ndo huwezi kuwakaba wale ukiwa na watu tu mradi watu, unatakiwa uwe na watu kama kina Nyoni ambao wana nguvu. Kwanza anaweza kucheza beki, anaweza kucheza kiungo, anaweza kushambulia.
Lakini ukiachana na Nyoni, Feitoto jamani, da. Yule mtoto mtamu.
Afei Toto aliingia
Feitoto.
Game imeisha.
wakati ambapo kwanza hajulikani na ile timu pinzani anavyocheza. Alafu aliingia wakati ambapo nafikiri timu inamhitaji na tayari wale wanatakiwa wafanyiwe vile.
Timu inamhitaji au? Yaani alinifurahisha kwa kweli. Mimi
Lakini
Wa frustrate.
amenifunza.
licha yote mimi nina vitu viwili kwa Feitoto. Kitu cha kwanza Amunike ametuonyesha anapofaa kucheza Feitoto. Yaani kwa maana Zahera anamtumia Feitoto chini.
Kwa sababu hata mechi ya leo ya Yanga wanacheza leo na Alliance. Feitoto watu waenda kucheza, ana kadi tatu za njano. Feitoto sio defensive midfielder. Lakini Yanga anamtumia kama defensive midfielder.
Amunike, naomba nikuongezee wakati tunaendelea. Abdul Mkeyenge ndugu yangu. Amunike akikaa miaka 10 atatufundisha mpira.
Hiyo kauli unaipenda sana.
Ni kweli.
Nimekusikia hii mara tatu.
Ni kweli kabisa kwa sababu
Akikaa miaka 10 Amunike atatufundisha mpira. Yaani itafika pointi hatutagombana. Tukienda kuangalia timu ya taifa au vilabu vyetu, tutaangalia pale atatufundisha mpira. Kwa sababu hicho unachosema, watu wengi wanaangalia kwamba kuna kila mechi mtu kama Feitoto acheze. Kitu ambacho sio sawa.
ni kweli.
Sio sawa. Nafikiri umemuona ile mechi alivyoingia. Sisi tulikuwa kwenye position gani? Cape Verde wako kwenye position gani? Na nini tunatakiwa tukafanye? Ndio maana akaingia. Na alivyoingia Feitoto akaonyesha kabisa kwamba mimi natakiwa kucheza mechi kisha kwa hivi. Isiwe vinginevyo.
Na lakini niliona makala ya Mkeyenge.
Ile ya Facebook mimi mwenyewe nimeiona.
Mkenge Jumatano
Niliona makala ya Mkeyenge. Na mpongeza kwanza, nimpongeze kwanza, ni miongoni mwa vijana miongoni mwa vijana wachambuzi
Niliandika Jumatano. Niliandika mimi pamoja na Ali. Ali naye aliandika.
Alikamwe.
Ali Kamwe
ambao wanafanya vizuri sana. Na Ali Kamwe aliandika. Walikuwa na mtazamo tofauti kidogo, lakini tuzungumze ukweli. Kwenye timu ya taifa ya Tanzania kwa kikosi kilivyokuwa, Feitoto nyuma yake hapa kuna nani na nani? Kuna kina Nyoni na kina nani?
na Imidi.
Nyuma kabisa, yani kuna Himid Mao, alafu
Nyoni.
Nyoni,
kuna Nyoni. Nyuma kabisa kuna Yondani, kuna Agrey Morris.
Agrey. Wote makatili.
Wote, unajua, sijui kama unanielewa. Tumeshaongoza bao hizi, wale jamaa wanajaribu kupush.
Mbili.
Kwa kocha wanachojaribu kukifanya kwamba bana sikiliza, nenda pale kawavuruge tu hao akili zao. Piga pasi, piga hiki. Na ndicho alichokwenda kukifanya. Kwa Yanga inakuwa ngumu. Yanga nyuma kuna nani na nani? Hapa katikati kuna nani na nani?
Ninja.
Unamweka Ninja unampeleka yule kule mbele. Yanga inahitaji kukaba kuanzia mbele sasa hivi ili wawe salama. That's why Shipshimbi anaanza kucheza kweli japokuwa yeye ni kiungo mkabaji.
Mjadala mwingine wewe ajibu arudi ndo anachopinga,
Usiniingize.
Ajibu.
anachopinga.
Sijapinga hiyo. Naomba sijapinga.
Anasema ajibu.
Tatizo Philip anapenda jamaa Yanga jamani.
No.
Sijapinga. Nimesema hivi kwamba mchezaji wenu aliobakia sasa hivi wa kuitwa timu ya taifa na Amunike ni mchezaji mmoja.
Yaani
Sisi tunaotaka mpira sisi tunasema tunataka tuende mechi yetu na Lesotho ya mwezi Novemba tukapate point ili tuanze kutafuta hela kuanzia Januari mpaka Juni. Nafikiri mashindano yanafanyika Juni kwa mara ya kwanza Afrika.
June to July.
Sasa sijui Kameruni hali yao itakuwaje kwa sababu kuna tatizo kubwa la ubishani huo, sijui itakuwaje. Kwa hiyo tutafute hela, ikiwezekana twende Kameruni kwa mara ya kwanza na sisi, na kwa mara tukiwa tuna macho yetu sasa tunaona. Maana tunasomaga tu na wewe Mkenge unaandikaga toka mwaka 80 goli alifunga Pitatino, Tenga namba 5, namba 4. Kwa hiyo ni hivyo.
Jela Mtagwa.
Kwa hiyo sisi sasa hivi tunachoomba ni hicho, lakini mimi naamini kwamba Amunike anatufundisha mpira na ataendelea kutufundisha mpira kama alivyosema rais, asiingiliwe na uzuri. Yeye anaenda kwenye mechi, mchezaji yote anamchagua anamchagua kwa sababu anajua kwa nini anamchagua.
Lakini Jabiri ukisema hivyo, Amunike anatufundisha mpira. Sawa. Lakini pia hapo hapo anatakiwa uongezee, pia anatakiwa asapotiwe. Kwa sababu yeye kama yeye sio malaika kusema
Kusapotiwa anatakiwa sapotiwe.
kweli kabisa.
labda atashuka hapo, ataifanya Tanzania itaenda mataifa Afrika, baada muda Tanzania itaenda World Cup, itakuwa unajua lazima apate backup.
Yeah.
Kwa hiyo unakuta yeye ule mchango wake akiweka pale, ukiunganisha na backup ambayo ipata huko labda kutoka federation ama kutoka serikalini, mimi na mimi natupeleka sehemu nzuri.
Na serikali imeanza, ndio imeanza milioni 50 si haba.
Ni kweli.
Si hapa.
Unaweza ukashangaa tukiqualify. Rais akasema asubuhi tu akaita waandishi wa habari akasema timu itaenda Uingereza miezi miwili kabla mashindano. Ndio tumeanza na hilo ndio jambo ambalo kila siku tunalizungumza kwamba serikali haiwezi kuibuka.
Ligi, sikiliza Jabiri. Jabiri ngoja kwanza. Wewe unaongea tu unajua. Miezi miwili wakakae kule ligi itakuwa imesimama au itakuwaje?
Ligi yetu si inachezwa, ligi yetu tunaiona.
Ngoja.
Sisi mashindano yanaanza mwezi wa 6.
Ngoja.
Siku hizi ligi yetu inachezwa Alhamisi, Jumanne. Unaweza kushangaa mwezi wa pili kama tumepata nafasi, mwezi wa pili au wa
Ligi imeisha.
Na subiri mkubwa Bumbuli, inawezekana kwa sababu mimi nakumbuka Stars iliwahi kwenda Brazil.
tatu ligi imeisha.
Yeah.
Wakati wa Maximo.
Wakati huo huo hapa kuna ligi ilikuwepo wakati wa Maximo na alikaa mwezi mzima.
Hasani, inawezekana.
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 Inawezekana jamani, Tanzania yetu, nchi yetu, timu yetu.
Unajua kusimamisha. Unajua nazungumzia mpango wetu wa ligi. Ngoja niwaambie. Nazungumzia mpango wetu ya ligi.
Ligi siku hizi zinachezwa au Mkenge nyinyi ni waandishi ndio mnaripoti habari za ligi.
Tusinani.
Ligi inachezwa Jumanne, ligi inachezwa Jumatano. Saa nyingine unasahau, unaangalia mitandao unaona kuna mechi jioni saa 1. Kwa hiyo inawezekana mwezi wa 3 ligi imeisha.
Kama umesubscribe Twitter account ya Azam Media Unaona notification kwamba goli limefungwa, unasema goli tena mechi saa ngapi leo Jumatatu?
Okay, jamani, leo magazeti ya leo tuna gazeti la Mwanaspoti, tutakuwa na Bingwa Mwanaspoti huko Yanga kumekucha, ajibu na makambo ni moto. Manji naye aongeza mzuka. Kukiwa kuna mchezo mkubwa sana Uingereza kati ya Manchester City, Manchester United
Leo hatuna mwalili wa Mwanaspoti.
Kati ya Chelsea na Manchester, sio Manchester na Chelsea, kati ya Chelsea na Manchester.
na Chelsea na Manchester United.
Leo hatuna mwalili wa Mwanaspoti, atuambie habari za Manji hizi, kwa sababu nimeona kama Yanga wanashughulikia swala la uchaguzi.
Leo hata hivi uchaguzi wa Simba kwanza vipi?
Utaendelea kwa sababu tarehe 3 hamna, kwani kuna habari mpya walili?
Uchaguzi ni Novemba 3.
Focus ya magazeti sasa hivi ilikuwa kwenye Taifa Stars.
Kwenye Taifa Stars ilikuwa kwenye
Kwa hiyo na hata ukiona coverage ya Taifa Stars imekuwa kubwa, hautulalamiki tena nami.
Tena naomba niwaulizeni swali.
Ngoja ngoja. Hautulalamiki tena au haulalamiki tena waandishi.
Mmeanza kuuza?
Kwa sababu
Mmeanza kuuza?
sasa kama timu imeshinda imemfunga Cape
hapana
Namba zinakuja, namba zinakuja.
Verde namna hiyo, namba hata zisipokuja, lakini utaifa kwanza.
Okay.
Tumeangalia utaifa kwa wakati huu, na wakati huu ambao tumeangalia utaifa, timu kweli inatusupport.
Kwa hiyo
Unajua sasa hivi hata juzi nafikiri uliona uwanjani watu walipokuwa wengi.
lakini mbona sikuwaona waandishi wengi kwenye ile zima ya rais, waandishi wengi?
ni zifa
Unajua Ikulu nani huwezi kwenda bila kuitwa.
Okay.
Ni lazima mwaliko utumwe. Kwa hiyo unaona rais aliamua kuita vyombo vichache, na utakuta kampuni nyingi sana watu hawakwenda. Vyombo vichache. Philip alipata nafasi hiyo.
Kwa hiyo nyinyi mmeandika kupitia television.
Tumeangalia kwenye TV na unaambiwa chanzo kikubwa pia cha kupata habari television ni chombo cha habari pia.
ni chombo cha habari pia.
Television ni chanzo pia cha kupata habari.
Na ndio maana mimi siku ile
Kwa hiyo kwa sababu walikuwa live, basi tukaangalia kwenye
Ilikuwa live eh? Mm.
Mi nadhani Jabiri ujumbe umefika kwamba tumemuona akizungumza, akikabidhi pesa, akiwaasa wachezaji wetu, akizungumza pia kapteni ambaye alikuwa kama alikuwa ana act kapteni Erasto,
TV tukapata coverage.
anakaimu.
tukamuona hapa na Shomari akizungumza. Kwa hiyo mimi nadhani ujumbe umefika kwamba kila mtu anajua kwamba jana rais alikutana na wachezaji, akazungumza nao, akala nao chakula cha mchana, akawapa pesa, akagana nao, basi.
Okay, tukija kwenye magazeti ndo tumeona taarifa kiduchu kwenye Mwanaspoti. Unaweza ukashuhudia hapo kiduchu. Tunaweza kusema hii ni habari ya ngapi? Unajua katika vyuo unasoma hapa, unasoma habari ya kwanza, ya pili kutokana na ukubwa wa kichwa. Hapa nikupe assignment hapa. Habari ya kwanza hapa ni ipi hapa?
Huko Yanga kumekucha, ajibu na makambo ni moto, Manji aongeza mzuka.
Ndio habari ya kwanza. Habari ya pili
Habari ya pili, huku Pogba kule Hazard.
kule Hazard. Habari ya tatu kwa maana hiyo Mwana Sport wameiweka gazeti la tatu.
Hii ni shola ya wababe. Habari ya tatu, JPM aianza upepo, aijaza upepo Stars.
Hata huku chini huku Mkude Kotei watibua Simba.
Mkude Kotei una tatizo gani mwani sani?
Hii
Hapo sipo kwenye gazeti hapo. So
Na hii sio itakuwa injury.
Tusomee hapo.
kwa hii ni habari ya nne. Ilistahili hapa.
Labda mimi muulize Jabiri, Filipo, labda mimi nimuulize Jabiri hivyo ulivyolifanya hivyo gazeti. Yeye anapimaje habari hii kubwa au kwa maandishi yake hapo?
Mimi kwa maandishi yake. Naipima kwa maandishi yake.
Kwa hiyo kama ikiwekwa hapo kama nyuma hapo kurasa za mwisho basi ndo habari kubwa hiyo.
na
Lakini story ya rais ilistahili kukaa hapo.
Hapa
Hapo chini wapi?
Itakaye kae hapa.
Habari ya kwanza.
Mimi naamini vichwa vya habari vyote vinavyowekwa front page,
inategemea na
Ni vikubwa.
ukiachana na hizo headline kwamba hii font kubwa sijui nini, vyote vinakuwa ni story muhimu.
Ni kweli.
Kwa hiyo hiyo sisi ndio tunakuwa tunapanga lead nini nini ni hivyo, lakini vyote vinavyokuwa kwenye front page ina maana ndio story muhimu kwa siku
Habari muhimu kwa siku hiyo.
Mwani wanasema kwa nini sasa hata kama kwa nini isiwe na maneno haya, maneno ya JPM aijaza mapesa upepo Taifa Stars hapa.
hiyo. Labda Philip ulikuwepo Ikulu, Mwanaspoti walikuwepo Ikulu. Kuna vitu vingine vinasababisha na ile appearance ya mtu.
hawakuwepo.
Of course.
Unajua kuangalia kwenye TV ni tofauti na kuwepo kwenye tukio.
Lakini gazeti la Mwananchi wameweka kabisa kwenye front page.
Kwa mwananchi right kabisa,
Hiyo ni back page.
Sahihi eh?
sahihi kabisa.
Lakini na hii hapa naambiwa,
Sisi hapa wasaka biashara
Kwa sababu hili ni la vile vile linachanganyika na siasa.
lakini kwani na hii hapa ya Yanga huko Yanga kumekucha, hii nayo ilikupo pale au kwa simu?
inategemea na nani waliofanya coverage waliofanya.
Sasa si ndo yale yale mwani tumeona live na kupiga
Lakini ngoja nikwambie kitaaluma kuna tunaangalia.
Lakini Philip,
simu.
Philip.
unasahau kwamba magazeti ya sports yanauza na story gani?
Nafikiri ndio nataka nikukumbushe kwamba unajua hatujaendelea.
Ni kweli. Kabla tujaendelea na ubishi wetu tunatakiwa kumuuliza hivyo kweli.
Yes. Mimi nakwambia kitu kimoja.
Nikwambie hapo kama Magufuli, ngoja Mwani, kama Magufuli angekuwa amewaita Yanga au Simba, ingekwenda kwenye magazeti ya sport, ingekwenda mbele, ingekuwa lead.
Yes.
Lakini Magufuli amewaita Taifa Stars ambao kimagazeti ya michezo kama hivyo si biashara inayouza.
Kwa nini?
Kweli.
Yaani huo ndo ukweli.
Hatujafikia kuuza kwa Taifa Stars.
Hatujafikia kuuza kwa kutumia Taifa Stars.
Ila kama Mungu akijalia hadi Novemba tumequalify.
Kama ndo tumeenda Cameroon, we baba wewe. Front.
Haya, lakini ili la mwana sports.
Cameroon kitu kingine ndugu yangu.
Huyu ili la nani? La Mwani. Sijui inaonekana vizuri la Mwani hili. Hili ndo headline zake Mwani.
Yanga watangaza dozi ya wiki. Samatta mpa moja nje.
JPM huku.
Akishakwambia yani kwamba bado yani muda Stars kuwepo juu hapo bado.
Huku.
Muda Stars kuwa front tunautafuta.
Unajua unataka ukizungumzia JPM kama JPM as rais icon ya nchi, anaweza akawekwa front page, lakini anaweza akawekwa page ya ndani kwenye magazeti ya michezo.
Okay.
So long as amefanya tukio lolote la kimichezo. Lakini ukizungumzia JPM katika uga mwingine wa magazeti kama haya, lazima atakaa front page kama ingekuwa ni tukio kama hilo unaliona. Kwa hiyo hapo lazima muangalie mizani inavyo balance. Kumuweka mbele pale ni heshima kubwa, na hiyo story maana yake imepewa uzito mkubwa sana ya Taifa Stars. Na hata siku iliposhinda Taifa Stars, habari ya Taifa Stars haikuwa lead kwenye magazeti ya michezo. Ilikuwa ni kama ya pili hivi.
Second au third.
Lakini picha zilikuwa kubwa zimekaa pale. Na kwenye magazeti ya michezo tunaangalia action pictures. Hapo mbele JPM anakabidhi pesa.
Yaani kama hii.
Yeah.
Okay.
JPM anakabidhi pesa, sio action picture. Kwa hiyo hauwezi ukaiweka pale mbele na zile pesa JPM anamkabidhi yule. Sana sana labda ukifungua Bingwa unaweza kukuta ile picha ya pesa iko page 3 labda au page 2, hizo page za rangi.
Au two.
Kwa hiyo inakuwa hivyo. Lakini ingekuwa mbele huku kwenye mambo ya siasa na magazeti kama Mtanzania, nadhani kama mnalo Mtanzania hapo au Mwananchi kama ulivyoona, huku nyuma wao wameipa wala hawana shida.
Ila Jabir nakukumbusha tu, ipo siku magazeti yetu tutaweka Taifa Stars mbele.
Wameikava vizuri kabisa. Yeah.
Ipo siku.
Na tulishaweka mara nyingi tu.
Tulishaweka mara nyingi. Unajua katikati hapo kukatokea mbilinge mbilinge, timu ikawa haieleweki, tunaenda mbele mara tunarudi nyuma, watu wakakata tamaa kabisa.
Watu wanakata tamaa.
Sasa unajua hata hamasa ya mashabiki unajua inakuja pale timu inapofanya vizuri.
Vizuri.
Uwepo wa mashabiki uwanjani wanaenda kwa sababu timu inafanya vizuri. Tumefungwa Cape Verde, hamasa ya magazeti ambayo ilifanya watu kuja kwenye mechi ya nani ilikuwa iko chini sana, lakini watu wakaamua hebu twende.
Ilishuka sana.
Tumekwenda kule, Taifa Stars wamepindua meza, wale jamaa wamepigwa mbili, japo hatujatimiza zile tatu kama rais alivyosema, lakini ni ahueni, tumeongeza points.
Tena
Sasa hivi tuna point 5, ya kwanza Uganda, ya pili Taifa Stars. Ina maana Cape Verde akipigwa kule tena safari yake inakuwa imeishia pale, na sisi tukishinda mechi ya Lesotho na mechi ya Uganda iliyotakiwa kufanyika March, tunaenda pazuri. Kwa hiyo sasa ikifika kuanzia March tuanze kutuangalia kama tumequalify.
Unajua tatizo
Jabiri, hili swali utaniuliza.
Mimi labda niongezee tu. Ujue kuwa stori kubwa ama kuwa stori ndogo, ujue kuna vitu huwa vinatokea automatically, yani hamna budi. Mimi nakumbuka miaka 3 ama 4 iliyopita TP Mazembe waliposhinda ubingwa wa Afrika, ambao TP Mazembe ndani yake walikuwa na Thomas Ulimwengu na Mbwana Samatta.
Na Samatta.
Kesho yake magazeti yote, magazeti ya sports hadi hard news, juu hapa Watanzania wabeba medali ya Afrika. Unajua kila mtu jinsi ulipotea, lakini yote alikaa hapa mbele kabisa bila kujali hii ni Mwanaspoti, aba hii ni Bingwa, hii ni Dimba, hii ni gazeti gani.
ni kweli kabisa.
Kwa hiyo ukifika muda kweli ambao unatakiwa ukaa hapo, inakaa
Na kitu kingine, hata individual efforts. Angalia wakati Mbwana Samatta amekwenda kuchukua ile tuzo kule ilikuwa Nigeria.
ya Nigeria.
Nadhani sisi wakati huo niko Mtanzania na Bingwa, ni habari ndo tulikuwa kampuni pekee tulioripoti.
Tulioandika. Na mimi nakumbuka nilikesha siku ile, yes.
Ulikesha siku hiyo. Yaani iliwekwa front page kabisa hapa Mbwana Samatta. Front page ya gazeti la Mtanzania.
Tena sio front page, tulifanya cover.
Ilikuwa cover.
Tulifanya cover, tulifanya upande ya mbele na nyuma kwa sababu Samatta alikuwa ni Mtanzania.
Ya mbele na nyuma.
Nakumbuka siku hiyo nilibaki ofisini.
hiyo ya Samatta.
Tulipishana asubuhi.
Tulipishana asubuhi, yani mimi natoka wao wanaingia.
Sisi tunaingia. Sasa unaona ilivyokuwa, ilikuwa ni ya Mbwana Samatta peke yake, sio kama Taifa Stars,
Nikaenda kulala.
Bwana Pesa.
ni Mbwana Samatta peke yake. Na tuliuza.
Sana.
Unaona?
Nasikia kuna gazeti liandika Mbwana Samatta na Kamusoko tuzo. Ikampa amepata Kamusoko tuzo.
Mbwana Samatta na Kamusoko.
Hapa au ilikuwa
Kiloja. Haya magazeti hapo
Waliandika
kwamba ilikuwa ni tuzo ya Samatta, wakaweka picha kubwa la Kamusoko.
Nakumbuka ulizungumzia wiki kama mbili zimepita.
Tabani Skala.
Anaweza kuzungumzia Shabani pia na neno Shabani. Yaani unajua
Kwa hiyo mfano
Shabani Kamusoko.
wakati mwingine una nizungumzie kitu kimoja. Wakati mwingine kwenye media tunavyofanya kazi, na story nzuri ya Mbwana Samatta kamepata tuzo, lakini sina picha ambayo Mbwana Samatta ana tuzo, ameshika tuzo. Na picha nzuri sana ya Shaban, ya Saban, yani Thaban Kamusoko akiwa kwenye action nzuri sana, afu na story yake ndogo imekaa chini. Kwa hiyo naweka picha ya Kamusoko kubwa, alafu story ya Kamusoko iko chini. Story ya Mbwana Samatta itakuwa pale. Kwa hiyo mtu akiconfuse, na mara nyingi tunajenga zile borders, kwa hiyo inakuwa inaeleweka. Kwa mfano hapo unaona kuna border hii ya Haji Manara imejengewa border yake ipo kwenye imefungiwa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba, kwa hiyo usipotofautisha unaweza ukasema oho, hawa watu wamejichanganya. Sasa hicho ndio kinachotokea mara nyingi kwa wasomaji wa kawaida. Sasa mbona story ya Mbwana Samatta alafu picha ya Philip Cyprian? Kwa hiyo vitu kama hivyo. Lakini huwa kuna zile boda ambazo zinatenganisha. Nadhani siku hiyo gazeti hilo lilikuwa limefanya hivyo. Na kwa kweli watu mnapigiwa simu.
sana wana wasomaji ni watu wengine kabisa, wana dini nyingine ya kupenda vya kwao.
Na ni vizuri sana kwenye media, kwenye magazeti huku. Sisi tulichofanikiwa kwa kiasi kikubwa, wahariri wa magazeti na waandishi wetu kwa kiasi kikubwa, tunaijua hadhira ambayo tunaiandikia. Kwa hiyo unajua sasa kwamba hadhira ninayoiandikia ni ya namna gani na inataka vitu vya namna gani.
Na mfano Hassan, kwa kipindi hichi naweza nikakukumbusha kwamba kipindi ambacho wiki iko busy na mambo ya Taifa Stars, kelele kulikuwa hakuna kabisa, utumiwe hata message na mtu.
Hicho ndo ambacho tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa.
Lakini subiri hapa, either kesho au leo,
Kesho.
No, leo tu
Yanga afungwe au Simba afungwe, kesho lazima upate maneno mazito kabisa ambayo huwezi kuyatamka. Lakini hii wiki tuko tumerelax, yani kama mimi nimerelax kabisa. Lakini subiri kuanzia kesho.
Au wengine walikuwa wanasema kwamba kwa sababu unajua Taifa Stars goli kafunga Samatta alitokea Simba, afu goli kafunga Msuva alitokea Yanga, kwa hiyo amebalance.
Msuva alitokea Yanga, mambo yamebalance. Kwa hiyo unajua hakula kabisa wiki hii, tumerelax.
Ingawa siku hizi kwa kiasi kikubwa hilo Jabiri hawezi kulizungumza kwa sababu magazeti tushaona mbivu na mbichi. Kwa hiyo vitu tumekuwa tunavi eliminate kwa kiasi kikubwa, tuvipi nafasi.
Lakini magazeti yametoa tathmini kweli kuelekea Cameroon, manake Cameroon bwana, inabidi tuwe kitu kimoja, isiwe kama vile wachezaji tu tumesahau wachezaji, tunasubiri mpaka tarehe 18 hivi ni 18 18 mechi yenyewe ndio hiyo hapo inayochezwa.
18.
Ukifika kule mnaanza kutupiana madongo,
Nafikiri kuna mkakati, kuna group moja linajumuisha wadau, waandishi wa habari na wadau, linasema twenzetu Cameroon. Kuna mkakati kabisa wa waandishi wa kuanza kuboost maeneo mbalimbali kuhusiana na Taifa Stars, kuandika makala na vitu kama hivyo, na kuhamasisha pia wadau ili tuondoe negativity ya Usimba na Uyanga kwenye timu ya taifa. Na nadhani hata bado upo.
Kwani bado upo?
Huo kwa
Lakini
Unajua huu
Tanzania hawezi kuisha.
unapoelekea utaisha taratibu taratibu kwa
hauwezi kuisha kihivyo.
Bado watu wanafikiri hivyo.
jinsi selection ya nani.
Tunavyoendelea kuignore
Nyinyi waandishi, bado watu wanafikiri hivyo, wana mawazo hayo.
wapo.
Wapo na huwezi zuia mawazo ya mtu.
Mimi binafsi naamini mambo ya Usimba na Uyanga ndani ya Tanzania huwezi kuyakwepa.
Huwezi.
Yaani hiyo iko kokote, iko ndani ya national team, hata katika vilabu pia. Unakuta mchezaji yuko Lipuli ama yuko wapi, lakini ndani ya moyo wake Ni kweli, kwa sababu nafikiri hata Lopetegui ameachishwa kazi timu ya taifa Spain kwa sababu gani?
Ina maana tuko kama Spain kwenye Barcelona na Madrid timu ya taifa.
Ilikuwa ni siku moja kabla World Cup kuanza.
Barcelona lilalamika.
Lakini kwa sababu alisha saini mkataba na Madrid na ndani ya kikosi cha timu ya taifa Spain kuna wachezaji wa Barcelona. Kwa hiyo unakuta automatically kina Busquets wanaenda akiwa na mwana huyu sio mwenzetu tena, unajua? Kwa hiyo unakuta unashusha morali ya timu. Kwa hiyo huyu ili mambo usiende kuharibika. Bwana tunashukuru Lopetegui, timu atachukua Fernando Hierro, tenda World Cup.
lakini inaonekana kama kwa kiwango
Mimi nilijua umekufa kabisa Usimba na Uyanga.
Hamna.
kikubwa, no, kwa kiwango kikubwa na timu ya taifa haiundwi tena, sio wachezaji 7 wa Yanga, 7 Simba, wengi wanatoka nje.
Yeah.
Lakini worry yangu inakuja hapo, wasiwasi wangu kwamba pale huyu mchezaji original yake ilikuwa wapi?
Hapo.
Hiyo inafutika kidogo kidogo, taratibu taratibu.
Alichezea wapi? Watu wanaangalia kwamba alianzia wapi. Kwa mfano Mbwana Samatta Simba, Msuva Yanga, yani yale yale tu.
Mimi naona katika professional wetu
Unajua nyinyi waandishi wa habari naomba mfanyie kazi. Mimi nishangaza, mimi nilikuwa najua hii ishakufa siku nyingi sana.
bado.
Bado ipo Philip, hii kama kansa ipo.
Kwa sababu nakumbuka hii Maximo kaifanyia kazi sana. Na nikafikiri watu walielewa.
Alishindwa lakini
Hakuweza
Alishindwa na yeye mwenyewe, si aliitwa Yanga, afu bahati mbaya zaidi akaja tena kufundisha Yanga.
pale
yale yale.
Na
Msuva pale uliona kwenye video Msuva anasema mashabiki msilale, amkeni, amkeni.
Amkeni.
Ni kweli anachosema.
unaona Mudathiri katumia akili kubwa sana pale.
Anachosema ni kweli kwa sababu niliangalia mechi ya nani? Niliangalia mechi ya Harambee Stars na nani?
Ethiopia,
Na Ethiopia iliyofanyika Kisalani.
Kenya.
Kwa kweli washabiki wali support sana timu. Yaani sisi hata robo labda hatujafikia wali support ile mechi washabiki.
Sasa umeona ndio nilichotoka kusema. Kenya hawapendi mpira kama Tanzania.
Ni kweli.
Lakini kuna wakati ikifika, yani timu inawafanya hata mashabiki wenyewe waitake timu.
Lakini Mkeyenge, Kenya walifungua geti saa 12 watu waingie bure.
Unajua?
Hadi saa 4 uwanja ulikuwa full.
Ni kweli.
Mpaka saa 4 asubuhi. Mimi nilikuwa nafuatilia sana kwenye magrupu ambayo niko na watu na nakumbuka
Na nimeona wamequalify kwa sababu Sierra Leone nafikiri ile
Sasa leo ni basi tena.
kwa hiyo ile nani yao ya FIFA naona kama Kenya ameshaenda moja kwa moja.
Kenya wameshaenda.
wameenda, wamesha qualify Kenya na Uganda.
Nimeona kama alikuwa ametweet Kenyatta.
Mimi nafikiri sisi tusi entertain kwanza.
Sasa Philip, mbona unasikitika?
Tusi entertain bure.
Utapata hiyo hela pa DM ya kwenda Kameruni. Mimi nakuombea ndugu yangu upate malizie kile kibanda.
Lakini labda mimi
Mwezi mmoja utakaa
Honor.
Jabiri, labda mimi nimwambie nani Philip ajiandae kisaikolojia kwamba kabla kuifikiria kwenda Kameruni mwezi Juni, kwanza afikirie mechi ya Lesotho tarehe 18 na afikirie machi hapa na Mganda.
kule Philip eh?
Kwa sababu nakumbuka mimi 2008 tuliwahi kuwa na matumaini hayo kufuzu mataifa Afrika Ghana.
Tukafungwa na nani wale?
Tikotio akaja kutulaza mapema tu dakika ya 3.
Aisee, asubuhi kabisa hiyo.
Tanzania na Msumbiji mapema kabisa dakika ya 3. Tukaamini kama jero dakika ile tu dakika ile mwisho mechi maisha 1-0 basi.
Tumekaanga chips pale uwanjani vibaya sana.
Na usikumbukie tu hiyo. Nakumbukia ile ya wakati kocha sasa Said Mzilai, Shelisheli wakaja wakatufunga goli moja, uwanja wa Taifa ulikuwa wa Uhuru pale. Ile mechi tulikuwa tunahitaji sare. Wakatufunga, Shelisheli linarudi tunaongeza. Alafu watu wamerelax, linarudi tunaongeza dakika ya 80, 85, 90, mpira umekwisha.
Kwa hiyo tujiandae kisaikolojia.
Tukabaki tunajishangaa. Lakini mimi naamini kwa jinsi tulivyo,
Ila
Sasa mbona mnaninyong'onyesha waandishi wa habari mimi?
ukweli kabisa. Tuanze kujenga.
No. Yaani lazima kujiandaa kisaikolojia.
tunakukumbusha na haya mambo lazima tujiandae.
Maana mimi nakumbuka Erasto aliwafunga Burkina Faso Ouagadougou goli 1-0.
Bila
Tukarudi huku na hayo matumaini, Msumbiji hawezi kutoka hapa.
matumaini
Akaja hapo dakika 3 tu.
tiko tiko anafanya vitu.
Afu wao ndio waliqualify eh?
Ile siku unajua machozi yalikuwa
Msumbiji ndio waliqualify.
Ndo alienda.
yananitoka uwanjani. Si mbaya sana hiyo.
Alienda afu sasa alienda afu tukaenda sisi wakati tunaangalia AFCON tukawa tunamchukia.
Philip sio na wasiwasi, Philip sio na wasiwasi.
Kwa hiyo mechi ya kwanza alivyofungwa Msumbiji tukashangilia.
Philip jamaa ana wasiwasi mkimwambia maneno hayo, maneno mabaya hayo.
Lakini niwaambie kitu kingine ambacho tusiache kukiongelea, penalty ya Samatta iliniuma sana.
Ajiandae tu kisaikolojia.
Watu wanani kwa sababu
Bwana,
Mimi nikimtazama Samatta simuoni kama mpiga penati mzuri.
alifunga.
yes, sio mpiga penalty mzuri.
Katika penati za hivi karibuni Samatta nyingi amekosa.
Amekosa. Kwa hiyo
Yaani pale angeenda.
Nakumbuka alikosa penati Msumbiji, Tanzania na Msumbiji kwao Maputo.
angalia,
Alikosa penati tena hapa Tanzania na Misri.
Yeah.
World Cup ile alikosa penati, juzi pia alikosa penati, lakini nilichompenda kwa juzi kwamba licha ya kukosa penati lakini bado hakutoka mchezoni, alikuwa katika ubora wake pale, akatoa pasi ya goli na mwenyewe akafunga goli la ushindi basi.
alifuta makosa. Alifanya kazi kubwa, yeah. Na licha tu ya kutoa pasi, yani amefanya kazi kwanza kwenye lile goli hadi kumpatia ile pasi Msuva.
Ni kweli.
Msuva, unajua Msuva alipress. Lakini kazi kubwa alifanya yeye.
Na goli lile ambalo alikosa Msuva, alopata Msuva, tuliangalia kwenye klipu kwenye magrupu ya WhatsApp, alikosa Lukaku.
Unaona?
Nikwambie kitu kimoja ambacho mimi naamini. Ile penalty ilivyotokea mimi nikajua anakwenda kupiga Kevin Yondan.
Erasto Nyoni.
Mimi nilifikiria Erasto.
Ndio anakwenda kupiga Kevin Yondan au Erasto Nyoni.
Mimi nilifikiria Erasto.
Erasto ndo mpiga penati mahiri.
Yaani nikajua kabisa kwamba hapa tunaongoza.
Ndio mpiga penalty mzuri.
Sasa ilivyotokea vile, lakini ndio tunajifunza kulingana na haya yanayotokea.
Okay.
Ila nachokiamini Philip kwamba magazeti yakiendelea kufanya hivi yanavyofanya sasa hivi, kujenga morali, hatutahitaji ile bure ya watu kuingia bure uwanjani. Kwa sababu yale mapato, ile shilingi 100 tunahitaji sana kuongeza kwenye milioni 50 za alizozitoa Rais Magufuli ili timu iweze kufanya vizuri. Kwa hiyo mimi si entertain sana vitu vya bure. Nachokisema watu tulipe. Na magazeti sisi tufanye kazi yetu. Ingawa tunafanya kazi kwenye mazingira magumu wakati mwingine.
Na timu ifanye kazi uwanjani.
Na kwa kuongezea hapo hapo,
Na timu nayo ifanye kazi uwanjani.
Yeah.
mpira unajua ni gharama.
Sana.
Unajua?
Okay, jamani, tunaelekea mwisho mwisho,
Sababu
Kuna habari fulani mmeipa kwenye magazeti mengi ya michezo, naona mmeipa nafasi kubwa nyuma huku kwamba Neymar kurudi Barcelona.
lakini
Ikoje hii? Mwani Hassan, kama nimeona magazeti mengi mmeiweka.
ya michezo karibuni wiki hii.
Neymar ni kama amekuwa mfanyabiashara sasa hivi.
Yes, nitakusema hivyo hivyo biashara hiyo.
Mbona mmemshambulia?
No, yani yupo kwenye mlengo wa biashara kwa sababu unaona kitu gani kilimfanya aondoke Barcelona na kitu gani kinamfanya arudi Barcelona.
Amezungumza na sasa kinamrudisha kipi?
Okay, asante. Twende katika ligi kuu.
Na sio Madrid
Twende katika ligi kuu.
ya Tanzania bara.
Inaendelea leo Yanga anacheza.
Inaendelea leo. Alliance wavulana, hivi wavulana wanakuja kucheza kwa mara ya kwanza taifa. Wanacheza leo, watacheza Jumatano. Wanacheza leo na Yanga, watacheza Jumatano na Jumatano au Alhamisi na Simba katika uwanja wa Taifa.
Kwa Alliance kwanza nakumbuka mechi ya kwanza ile wamecheza na Mbao akawaambia hii sio UMISETA.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri kauli ile itakuwa imewatia changamoto Alliance kwamba walitoka ni timu ambayo wa vijana wale walishiriki UMISETA, wamekuja mwisho wakawa na timu ya ligi kuu.
Lakini ndio yale makosa ambayo tulikubaliana wakati tunaanza siku moja hapa na Ezekiel. Kwa sababu hatukuwa na uchambuzi wa kina kabla wakati tunakuja kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tumekuja kugundua sasa hivi kwamba kumbe Alliance timu ya UMISETA.
Haya.
Au labda matatizo yalikuwa nini kwamba
Kwa hiyo
Wachezaji takriban 20
target ya
yeah.
wanatokea katika academy.
Yes.
Mimi nilikuwepo katika kuandikisha vile wachezaji takriban 20 wa Alliance wanatoka academy, sijui academy ya Mwanza, sijui academy ya wapi karibu na Mwanza huku Bukoba.
Nakumbuka ulienda kugusa gusa hivyo vilabu.
Yaani wametokea huko yani.
Mi Philip Spingi wachezaji kutokea kwenye academy kwa sababu ndivyo tunavyowakuza wachezaji wetu, yeah, tunawakuza.
Wengine pale Alliance. Wachezaji vijana, yes.
Lakini kwa timu kama hiyo ni lazima pia uwe na wachezaji wenye experience. Sasa kinachowakuta sasa hivi Alliance ni kutokana na hawana namba kubwa ya wachezaji ambayo wana experience, walishacheza, walisha face mikiki mikiki ya ligi kuu. Kwa hiyo unapoelekea unamwona Amri Saidi. Amri Saidi alikuta ambao nayo pia haina wachezaji wenye experience.
Wachezaji wana experience lakini wengi wameshaondoka kwenye ile timu.
Akademand apate wachezaji. Wameshaondoka. Yes, ndio maana nikakwambia hawana, yeah, wameondoka.
Wakina Bibu Kayombo nani?
Jabiri, wakati tunamalizia dakika, naomba uangalie msimamo wa ligi. Alliance anashika nafasi ya ngapi?
Wapi?
Watakuwa kwenye nafasi za mwisho tu.
Gazeti la leo.
Alliance.
Lakini ukiwatazama Alliance kuna vitu wameshindwa kuvitofautisha.
Ipo katika nafasi ya 18. Mtu wa graphics anaweza kutokea. Ipo katika nafasi ya 18.
Ipo nafasi ya 20 wakati mechi ya 9 wanacheza yaani leo wanacheza mechi ya 10.
Baada ya mechi ya jana, hii gazeti ilikopo bado, si ndio?
Oktoba 20 gazeti la leo.
Baada ya mechi ya jana, si ndio?
Baada ya mechi ya jana inaelekea kuna mabadiliko hapo. Ya jana ilicheza jana usiku, sio?
Kwa sababu Azam alicheza na Africa Lyon.
Mwadui 19, Lion 20.
Na Africa Lyon ni miongoni mwa timu za chini chini.
Ni kweli Africa Lion iko ya pili kutoka chini.
Na sikafungwa.
Yeah.
Na amefungwa 2-1.
Nani Africa Lion?
Africa Lion baada ya kufungwa jana amekuwa mwisho.
Yeah, na
Ameshuka.
shuka. Kwa hiyo atakuwa amepanda kidogo.
Africa Lion si ndo walianza maandalizi ya ligi tarehe 10 wakasema tukaende tukamuone kocha wao mzungu na nini na nini.
Kwanza kocha mzungu
Na mzungu mwenyewe ameshaondoka.
Mzungu umesikia ameondoka.
hayupo, alafu na yule mchezaji yule mzungu naye hayupo, tumebaki wenyewe.
Hayupo. Ndio maana nakulaumuni Walidi kwa sababu nikuulizeni kuna timu hapa imeanza maandalizi wiki
Lakini
Na tulikwambia
moja kabla ligi.
Kwani yule kocha
imepata kama unajua the potato you give must be direct and professional to what you get.
yeah.
Tunasema hivyo. Kwa hiyo yeye alitupa kile kidogo na sisi tukampa kile kidogo na ndio maana hayo
Mimi
mimi nikasema au makocha au ni makocha wa partnership.
yametokea.
Mimi ndio maana nasema, ndio maana kila siku unaendelea kusisitiza sehemu yetu ya kwanza ya kuendeleza hiyo hapo msimamo.
Inawezekana ni makocha wa partnership.
Sehemu yetu ya kwanza ya kuendeleza mpira leo ni mwisho Alliance
Africa Lion ya mwisho, Alliance ya 19, Mwadui ya 18.
18. Ndio maana mimi naendelea kusisitiza kwamba ili tuanze, yani sisi ili tufanikiwe zaidi, Mkeyenge, fanya uchunguzi kwa wenzetu wote. Ligi daraja kwanza lazima shirikisho iangalie kwa kina sana.
Kwa jicho la tatu.
Yaani ligi daraja kwanza, ligi daraja la pili, ligi ile ya daraja tatu taifa sana. Kwa sababu yani leo unaanza kujiuliza, sasa hizi timu zilipandaje? Kwa hiyo ina maana ligi daraja kwanza itakuwa na matatizo lazima.
Jabiri, ngoja, unajua Jabiri usitake kuonyesha kwamba uchini kuna matatizo. Tukiangalia mfumo wa dunia nzima uko hivyo. Anayekuja kwenye ligi mpya kusurvive unakuwaga ngumu sana. Angalia hata England wanaokuja hawa kusurvive kwao ni kugumu mno.
na kwa kuongezea target ya kwanza timu iliyopanda daraja, target yao ya kwanza ni kubaki ligi kuu, sio kuchukua ubingwa ama kuwa nafasi za juu.
Unaona? Ni kubaki kwenye ligi, sio kuchukua ubingwa.
Sawa.
Asanteni sana. Asante, tumefika mwisho wa kurasa za mwisho.
Lakini Philip, kabla hujamaliza, no, kabla hujaaga, mimi nasema ligi jamani, TFF wahangaike tupate mdhamini.
Tumemaliza, tumefika mwisho.
Haya mambo yaliyotokea kwa Ndanda kushindwa kusafiri, na hii si ataikuta Stand United pia, kwa sababu nayo naiona imekuja kimkanda mkanda.
Kwa Ndanda.
Kwa hiyo embu TFF kama wanatusikia,
Kuja kucheza na Simba.
Wachezaji hapa mara unasikia wanataka kugoma, waligomea mazoezi na nini, japo kocha alipoulizwa alikataa kusema, lakini hali ndivyo ilivyo.
Okay. Asante sana, asante, asante. Tumalize kwa taarifa hii ni kwamba mfanyabiashara maarufu na mwanamichezo Mohamed Dewji amepatikana. Tupate taarifa hiyo.
Mohamed amepatikana na tumefika nyumbani kwa mzazi wake Dewji, ambapo tumethibitisha kwa kumuona mwenyewe Mr. Mo ambaye ana afya njema, hajapata maumivu makubwa. Alikuwa kwenye mazingira magumu. Anachoeleza tangu alipotekwa pale Croatia, alitembea kama dakika 15 akiwa spidi kuelekea mahali ambapo alijikuta amewekwa kwenye chumba, na wakati wote wamefanya hivyo walimficha ili asiweze kuwaona watekaji. Baada ya kumhoji, ameelezea kwamba lafudhi ya wale watu waliokuwa wamemteka walikuwa wanaongea lugha moja kati ya lugha za South Africa. Kwa hiyo mashaka yetu kwamba waliofanya tukio hili si wa Tanzania yanathibitishwa na Mo mwenyewe kwa kuelezea kwamba lafudhi ya wahusika walikuwa wanaongea Kilugha, lakini ni lugha za South Africa. Kwa hiyo nauthibitishia umma wa Tanzania kwamba nimefika nyumbani, nimeongea naye, niko na timu ya makachero, ndugu yetu ni mzima, kama Afande Inspector General jana alivyotoa press kwamba jeshi la polisi linaendelea kufuatilia kuhakikisha kwamba tunakamilisha jambo hili kwa kumpata mhusika akiwa mzima. Na ningeomba ili kuthibitisha kama hata hutaona ni shida, ufike hapa ili uweze kuonekana kwamba uko mzima. Pole sana, pole sana. Unajisikiaje?
Mimi naomba nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu,
Kuja kote huko.
lakini pia naomba nimshukuru Mheshimiwa Rais na jeshi la polisi. Asanteni, mimi ni mzima, na washukuru Watanzania wote kuniombea. Asanteni sana.
Asante sana na Mungu akubariki. Tumefurahi kukuona ukiwa hai. Karibu endelee kuchapa kazi na kuijenga nchi yako. Asante sana. Basi ni hilo ambalo nataka nithibitishe, na kila mmoja amemuona ana afya njema, amejiunga na familia. Kwa hiyo tunashukuru na tunasema Watanzania watulie.